Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa studio, niko na mgeni wetu wa siku ya leo ni afande, ametoka sehemu za Mombasa, ako ndani ya nyumba. Tunaenda kuongea na yeye tusikie Mombasa iko namna gani, watu wa Mombasa wanasema aje. Afande, habari yako?
Mzuri sana mkuu, nimekaribishwa karibu.
Karibu ndani ya nyumba. Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Afande, nafanyia kazi zangu huko sehemu za Mombasa, Malindi.
Sehemu za Mombasa. Mombasa kuko aje?
Mombasa kuko sawa. Eh, niko na familia.
Na uko na familia? Uh-huh.
Eh,
Familia si ujitambulishe useme familia yangu uko na mke na watoto ama bado hujafanikiwa?
familia niko nayo, niko na mke, niko na watoto wawili.
Asante sana afande, naona wewe ni uko na familia kubwa. Afande, kazi yako iko na changamoto gani?
Kazi yangu kusema ukweli ni ngumu, vile kulingana hii kazi ya polisi ni inakaanga ngumu sana.
Kulingana na vile tunaona hapa nje, naona vijana wakifanya makosa, mnawafanyia aje kama nyinyi afande? Unajua sometimes unapata vijana wanalia huko nje, maybe afande wanawadhulumu vibaya. Kulingana na upande wako inakuaje?
Unajua vijana wenye wako hapa nje wakianza kufanya makosa, kijana akishikwa na makosa inalingana amefanya makosa gani.
So ukishika kijana unamshika kulingana na ile makosa yenye amefanya, lakini kama kuna makosa ndogo ndogo, na vile tumeangalia kama kitengo yenu ya polisi saa hii, naona kama mtu akipatiwa summon anafaa kujipeleka kwa station ama mnamkujia nyinyi wenyewe?
Unajua kuna mwenye ataweza kujia kwa station ama akikataa tunakujia yeye mwenyewe, sisi wenyewe.
Kulingana swali lingine afande, unajua sisi kama watangazaji kuna mambo tunaona huko nje mengi sana na hatuna wakati wa kuwauliza na hatuna namba zenu. So kulingana na leo umekaribishwa ndani ya studio, kuna mambo kama tuliona Mombasa mmepiga marufuku mambo ya mogoka, imefikia wapi mpaka sasa hii?
Mambo ya mogoka ilipigwa marufuku sababu imeharibu vijana wengi. Vijana wengi hawakujangi kwa manyumba zao kufanya majukumu ya nyumba, wameenda kwa hiyo mogoka, ndio maana tumeifunga hiyo mogoka.
So ndio serikali ya Mombasa ikaamua kufunga mambo ya mogoka ndio vijana warejee kwa nyumbani. Lakini tukiangalia hapo awali tulikuwa tunaona vijana wanakunywa pombe mpaka wanasinzia kwa barabara, hata saa zingine wanaokotwa hapo ama wengine unapata wamekufia hapo. Hiyo jukumu kama hilo, kama nyinyi polisi mlifanya aje mpaka hiyo mradi mkaisimamisha?
Hiyo ndio mkuu alisema hiyo mambo ya mogoka ifungwe, ndio watu wengi warudi manyumbani zao wawache kukula mogoka.
Afande, naona kama mji wa Mombasa imeng'ara sana, lakini tunashukuru kwa kazi yenu yenye mnafanya juu kama sio nyinyi usalama hapa iwezi timizwa. Juu kwa sababu ya kazi nzuri mnafaa kama sisi waraia tu mnaweza tuambia kama nyinyi aje kama afande. Unajua waraia wanawaogopa kama nyinyi wakiona uniform kama hii unapata mtu amekimbia. So kama hiyo, kama wewe afande unaweza ambia wananchi namna gani?
Usiogopa askari, askari ni kama ndugu yako.
Askari ni kama ndugu yangu. Lakini unajua maybe askari tukiingia kwa mtaani tunapata kuna wale askari yani naweza sema kuna wale askari hawatambui binadamu. Hiyo inakuja na kulingana na nini?
Unajua mwizi akiona askari ndiye anaogopa. Mtu mwenye si hana makosa hawezi ona askari amuogope.
Haya, tukimalizia afande, wewe ni unasabikia timu gani hapa nchini Kenya?
Mimi nashabikia timu ya Chelsea.
Hapa Kenya, hapa Kenya.
Kenya, hapa Kenya. Nashabikia inaitwaje?
Haya, afande ni kama hapa Kenya ana sei kabisa ya wachezaji wa hapa Kenya, mpira hapa Kenya. Kulingana na sisi, unajua watangazaji, sisi ndio tunaangalia mambo ya hapa Kenya. Ukiona kama klabu kama Gor Mahia, FC Leopard, kama Tusker, kama KCB, lakini afande, unajua yeye mambo yake ni mingi sana. Kufanya kujua mambo ya hapa Kenya ni ngumu. Na huko Uingereza kuna timu uko nayo huko Uingereza?
Huku Uingereza niko na timu, timu yangu ni Chelsea.
Timu yako ni Chelsea. Chelsea kwa ligi tunaona iko namba ngapi?
Kwa ligi saa hii tuko namba 5.
Mko namba 5. Naona kama hii msimu mtafanya aje?
Hii msimu si unaona vile tumekuja tuko moto sana.
Lakini afande, unaona Manchester, kama mimi ni mtu wa Manchester United, Chelsea timu kubwa. Lakini nyinyi ukiangalia kuanzia miaka ngapi hamjagusa hiyo kitu?
Unajua Chelsea na Manchester, Manchester mko na kielele sana.
Na hii kitu hamuwezi guza. Sababu hata makocha mnafuta mnaleta huyu, mnafuta mnaweka huyu. Unaona sisi Chelsea tumesimamia msimamo mmoja. Saa hii mko nyuma ya Chelsea. Hata tulimaliza ile msimu mwingine mlimaliza nyuma yetu. Kwa hivyo Manchester iko chini, kiwango yenu iko chini.
So mpenzi mtazamaji, wacha tufunge hewa kidogo tukapate kopo la maji. Tunaporudi tutarudi awamu ya pili.